Mimi ambaye nimetumwa na wananchi wangu, watu wametoka Katoro leo hapa. Ukifika hapa tena ukachukua chumba wanawake ili upake ka makeup, utatoka nako ka makeup uingie ukumbini kwa barabara hii. Halafu mimi nikasema Rio Ferdinand apige na picha ya mimi, niambia mimi sipige na yeye picha, kwa sababu sio hitaji. Mimi nimekuwa mbunge wa awamu ya tatu, hata Makonda alileta Drogba siku ya bajeti ya michezo. Mimi leo na concentrate na mabarabara, unaniletea mimi mchezaji wa Manchester wenzangu wanalami mpaka magorofani. Halafu tukizungumza mtu anakuambia mbeba matunguli. Kama sifa yako ni kubeba matunguli na ninasema ukweli, bora aje tubebe wote. Ukiangalia niliyeitwa matunguli, aliyeniita mimi matunguli na niliyesema kuhusu Rio na barabara, Watanzania milioni 35 waicomment kwangu. Tena kwa uzuri, yeye hajafikisha hata 7,000. Na siku zote mtu mwema lazima aseme vibaya. Ukifanya jambo zuri tutakusifu, ukifanya jambo baya tunakusema.
Natambua taaluma yenu, natambua taaluma yenu mlionayo ni taaluma ambayo ni nzuri, lakini pia ina changamoto sana, inahitaji sana moyo. Lakini mara nyingi mimi huwa napenda kusema kitu kimoja: unapokwenda kusomea kitu fulani, tafasiri yake wewe mwenyewe nafsi yako imekusukuma ukisomea kile kitu. Kwa hiyo tafasiri yake unatakiwa ukitendee haki ile taaluma yako uliyoipata, unatakiwa uitendee haki kwa wateja wako, na wateja wako ni sisi wagonjwa tunaofika pale. Kwa hiyo mara nyingi mgeni rasmi huwa nikizunguka napenda kuambia kitu kama hicho kwamba taaluma uliyoisomea basi ni kitu ambacho wamekisomea kwa mapenzi yao, na ni kitu ambacho wanatakiwa taaluma ile waigeuze kuwa haki kwa wateja wanaowafikia.
Tumekuwa na huduma mbalimbali tulizofanya, tumeweza kutoa zawadi kwa wagonjwa maodini na kuweza kuwatia moyo na kuweza kuwafariji. Baada hapo tukawa na mazungumzo mafupi na watumishi mbalimbali pamoja na wauguzi. Baada hapo tukawa na huduma za awali kama kupima uzito, kupima presha, na baada hapo tukawa na hafla ukumbini ya kupata chakula pamoja na kuweza kuongea pamoja na Mheshimiwa mbunge wetu Joseph Kasheku Msukuma.
Leo katika siku yetu ya uuguzi tunapoadhimisha sherehe ya uuguzi kiwilaya, tumefanya hili tendo tukijua kwamba wanahitaji haya matendo ya huruma. Daima sisi tunasema sisi ni nguvu moja, nao pia wanategemea faraja yetu. Kwa hiyo wao wakishajua kwamba mimi ni muuguzi, tunamhudumia, kumchoma sindano, kumpa dawa, pia ajue na mjali hata katika mambo mengine kama hayo.